Jinsia ya kiume. Umri wake unakadiriwa kuwa na miaka 20 hadi 30. Tukio hili lilitokea huko Nyakanazi. Ni mtu ambaye anasadikiwa kuwa ni jambazi na ameuawa kwa kupigwa risasi katika harakati za kutaka kukamata hilo kundi. Lilikuwa ni kundi la watu wapatao 6 ambao jeshi la polisi lilipata taarifa kwamba walikuwa maeneo ya msituni jirani na kijiji hicho cha Nyakanazi, na kwamba kulikuwa na taarifa kwamba walikuwa wanajiandaa kufanya uhalifu kwa maana ya ujambazi, na ni eneo ambalo kwa siku za nyuma ni eneo linajulikana kwamba lilikuwa ni tete kwa matukio ya utekaji. Kwa hiyo majira ya saa 5:30 askari walipopata taarifa hizo, walijipanga na wakashirikiana na wananchi, wakafuatilia huko msituni kwa lengo la kuwakamata hao watu. Lakini bahati mbaya, kabla hawajawafikia walipowasogelea eneo hilo, na kwa sababu ilikuwa msituni, ilikuwa sio rahisi kuona walipo. Watu hao ambao wanadhaniwa ni majambazi walishtuka, walisikia sauti ya kijiti kikavu kilivunjika kutokana na namna movement walivyokuwa askari wanawasogelea, wakakanyaga kijiti kikavu kile kilivyokatika tu hivyo. Kulikuwa na tafrani hapo ya kujihami wale watu, lakini huku wakitaka kutoroka. Kwa hiyo kukawa na kitendo cha kurusha risasi. Bahati mbaya ikampata mmoja huyo sehemu za kiunoni na akapoteza maisha wakati anapelekwa kwenye matibabu kituo cha afya Nyakanazi. Kwa hiyo tunachunguza, kwa hiyo mtu afahamiki na bado hata wale aliokuwa nao hawajafahamiki. Lakini katika eneo hilo la tukio, baada ya kulikagua, fanikiwa kukuta baadhi ya silaha za jadi, mapanga 3, visu vitatu, shoka mawili, na kulikuwa na vitu vingine kuashiria kwamba ilikuwa ni kambi, kwa maana kulikuwa na visufuria vya kupikia, tandiko, maganda ya viazi na manyoya ya kuku, kuonyesha kwamba walikuwa kwenye maandalizi ya kuweka kambi kwa ajili ya kufanya yale.